Zile nguvu zinakuwa katika mafuta. First Samuel chapter, no, First John. First John, nipe bass. Mimi napenda bass kabisa, yeah, tena. Hallelujah, tena. God bless you hapo. Nipatie mid range. Hallelujah, hapo iko sawa. First Samuel chapter 2, 27 to 29. I want to speak about the power of the anointing. The power of the anointing. Why is it so much important as Christians to be anointed by God? Why is it so much important as Christians to be anointed by God? What is anointing? Number one, nimesema First John chapter 2 verse 27. Why is it so much important to be anointed by God? Number one, what is anointing? Anointing is divine enablement to do God's work. Anointing, it is divine enablement to do the work of God. Wakati tunaongea kuhusu mafuta, ni ule uwezo wa Bwana katika maisha ya Wakristiano kufanya kazi ya Bwana. Anointing is divine enablement. Ni uwezo wa Bwana, ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Kuna mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya bila mafuta ya Bwana. Acts chapter 10 verse number 38. Acts chapter 10 verse number 38. Kuna kiwango katika haya maisha hauwezi fika bila kupakwa mafuta na Bwana. Kuna milango katika haya maisha haiwezi funguka mpaka wakati ambapo Bwana atakupaka mafuta. Biblia inasema how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Jinsi ambavyo Bwana alipaka Yesu mafuta, na yale mafuta Biblia inasema ya kwamba yalikuwa ni mafuta ya Roho Mtakatifu, na wakati alipata Roho, Biblia inasema ya kwamba pia akapokea nguvu. So mafuta ni nguvu. Number 2, anointing, it is divine empowerment. It is divine empowerment, divine enablement. And number 2, it is divine empowerment. What is empowerment? Empowerment, it is doing beyond human ability. It is doing beyond human ability. Wakati unasikia serikali ikisema ya kwamba we are empowering the young people, we are empowering the women, we are empowering the men, wanasema ya kwamba kiwango chako ni hiki, lakini tunataka kuwainua kiwango kingine zaidi ya uwezo wenu. Katika jina la Yesu Kristo, naomba mafuta ya Bwana ikuinue zaidi ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. It is divine empowerment. Biblia inasema akapaka Yesu mafuta na Yesu akapokea Roho. Baada ya kupokea Roho akapokea nguvu, akapokea uweza. So anointing, it is divine empowerment. Divine empowerment. Yale mambo unaonanga yakitendeka katika madhabahu, katika nguvu za mwanadamu haiwezekani. Hakuna mwanadamu anaweza toa pepo ndani ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza bariki mwanadamu mwingine bila uwezo wa Roho Mtakatifu na bila nguvu za Bwana.
Amen. Amen.
The extraordinary happenings, ile mnasikianga the signs, the miracles, haya mambo yote ni kwa sababu kuna empowerment ya mafuta ya Bwana ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kila mmoja ndio mikono mwili juu. Sema Lord anoint me.
God anoint me.
Hiyo sauti iko chini. Nasema Lord anoint me.
Sema Bwana nipake mafuta.
Bwana nipake.
Sema Bwana nipake mafuta.
Bwana nipake mafuta.
Nikaweze kufungua milango.
Nikaweze kufungua milango ya milango ya kuendelea, milango ya ndoa, milango ya kuinuka Kwa jina la Yesu.
Milango ya utajiri, milango ya kuendelea, milango ya ndoa, milango ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Mambo kama yale yanawezekana kwa sababu ya mafuta.
Amen.
Biblia inasema how he anointed Jesus. Anointing, wakati mafuta yanatumika katika, wakati watu wanapakwa mafuta, this oil represents the Holy Spirit. Mafuta ni Mungu hupaka wanadamu. Hata pasta akumwagilia haya mafuta, na Bwana hataki uwe na mafuta, haitatendeka. So kazi ya mafuta ni kazi ya Bwana. Na ndio maana Biblia inasema how God anointed, how God anointed Jesus of Nazareth, how God anointed Apostle Wisdom, how God anointed Alice Nduta, how God anointed. Jinsi ambavyo Bwana alimpaka mafuta. Ninaomba siku ya leo Bwana akupake mafuta.
Amen.
Bwana akupake mafuta.
Amen.
Kuna mafuta ya Jehova.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza imba wimbo mzuri sana. Kama mimi siku moja nitaimba wimbo. Niende kaina wimbo. Na nimeimba wimbo.
Amen.
Nivezie itolesha. Sasa nangoja hiyo wimbo Mungu aipake mafuta.
Amen.
Ndio utaona kuna watu wengi wameimba nyimbo na hakuna mtu anajua, hata mama yako hajui chorus ya wimbo isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa sababu wimbo si wa Mungu, ni wako na hauna mafuta. Hata unajaribu kuambia ndugu zenyu, kuja kuja tuimbe ile wimbo yangu, wanakuuliza inaendanga aje, hawajui. Lakini za watu hawajui. Watu ambao sio wao wanajua nyimbo zao zote.
Amen.
Kwa sababu tofauti ni mafuta.
Amen.
So how God anointed Jesus of Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta. Hebu tuendelee. And because of the anointing, Biblia inasema he went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Akaendelea kuponya watu, akaendelea kuinua watu, na akaendelea kufanya miujiza kwa sababu Bwana alikuwa na yeye. There are things you can never do in this life unless God has anointed you. Number 3, what is anointing? Anointing is divine authentication. It is divine authentication. Wakati kitu nasikianga kiko original, inaitangwa authenticity. Inaitangwa authenticity. Authentication ni nini? It is divine seal. Ni alama ya Bwana. Wakati Bwana anakupaka mafuta, unapata alama ambayo ni ya Jehova. Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa na yeye, kwa sababu alikuwa amebeba alama ya Bwana. Anointing inapatia mwanadamu alama. Revelation chapter 7 verse 3 inasema kuonekana watu ambao walikuwa wamewekwa alama, na Biblia inasema ya kwamba yule malaika wa kuua akaambiwa asiue wale ambao wako na alama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
As long as you are anointed, even the devil cannot kill you. Wachana mama yako. Kuna mchawi atakuchimbia shimo aingie mwenyewe.
Amen.
Kuna mganga atakuwekea mtego imtege mwenyewe.
Amen.
Kuna maneno atazungumza iende back to the sender.
Amen.
Kwa sababu ya mafuta.
Amen.
Nimekuja kutangazia.
Yes.
Pokea alama ya Jehova.
Amen.
Pokea alama ya Mungu.
Amen.
Pokea alama ya mbinguni.
Amen.
Hata wakijaribu kukuleta chini, hautaanguka.
Yes. Yes. Amen.
Hakuna mtu amepitia vita hii vita kama mimi. Mimi nimeitwa devil worshipper, nimeambiwa nimesacrifice a lot of things. Lakini utofauti ni kalama.
Amen.
Mungu anaweza niweka alama kwa kichwa, anaweza niweka alama kwa chest, anaweza niweka, as long as niko na alama ya kiroho niko sawa.
Amen.
So Yesu alifanya kila kitu. Yale mambo Yesu Kristo alifanya, akaponya Bartimayo, akainua watu.
Mapepo ikatoka. Tunaambiwa ni kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta na alikuwa na alama ya Mungu.
Amen.
Do you want to kill the enemy? Do you want to destroy the enemy?
Yes. Yes.
Do you want to go to another level?
Yes.
All that you need is the anointing from God. And I pray today, kila mmoja inua mikono miwili juu.
Amen. Yes, Lord. Yes, Lord.
May you receive that power.
Amen.
May you receive that power. May you receive that power.
Amen. Amen.
May you receive that power. May you receive that power.
Amen. Amen.
May you receive that power.
Amen.
May you receive that power.
Amen.
Na watu wanajuanga nani ako na mafuta na nani hana. People know. Sijuzi mliona yule mtu wa Juja mheshimiwa akisoma hapa kaniambia, Apostle, ninajua ukipaka watu mafuta huwa wanapita kiti. Tafadhali nipake. Nilimwambia nini? Mungu hajafanya nini?
I just say, Amen.
Hajanena. Watu wanajuanga. Baadaye mheshimiwa Juja akanipigia simu. Nikamwambia kanisa sio yangu, kila mtu anaweza kuja. We pastor we. Like the day of Pentecost, fire follow me. Inua mikono miwili juu. Fire, fire.
Fire, fire, follow me.
Are we singing? Everybody.
Fire, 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 follow me. Like the day of Pentecost, fire, follow me.
Biblia inasema, do not harm the earth, the sea, or the trees till we have sealed the servants of our God on their foreheads. Malaika akatumwa akaweza kumaliza ulimwengu wote, akaweza kumaliza miti, akaweza kumaliza mito. Lakini wakati alienda, hebu kuja hapa, wakati malaika alitumwa akakamatwa hivi, akaambiwa kwanza usiende, don't go, ugoje kidogo mpaka wakati, hebu tuweke na Kiswahili, tutapaka watumishi wa Bwana, tutawapaka mafuta na tuweke alama juu, tuwapatie muhuri, akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya uso vyao, kwa sababu wangeharibiwa wote. Lakini Mungu akasema hapana, akaambia malaika hold on, hold on, kabla ulimwengu uishe, kuna watu hawastahili kuisha. Ndani ya familia yako, mahali ulizaliwa, naomba uwe na alama ya kuinuliwa.
Amen. Amen.
Hata wengine wakishindwa kubarikiwa, naomba uwe na alama ya baraka.
Amen.
Mahali ulizaliwa uwe mtu tofauti sana, kwa sababu uko na muhuri ambao ni wa Jehova.
Amen. Amen.
Inua mikono yote miwili juu, sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God, Father, my God, kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya nyumba ya mama yangu, nyumba ya baba yangu, pokea muhuri, napokea alama, alama ya alama ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Sema ndani ya nyumba, nyumba ya mama yangu, nyumba ya baba yangu, ninapokea muhuri, ninapokea alama, alama ya kubarikiwa, alama ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani anaweza tumwa kuharibu familia, lakini katika hiyo familia kupatikane mtu mmoja amepakwa muhuri.
Yes. Amen.
Wengine wakifa na ukimwi, yeye hakufi.
Amen.
Wengine wote wakiwa na shukari, yeye hana shukari.
Amen.
Wengine wote wakikosa kazi, hata yeye ako na kazi extra. Yaani mtu ako na muhuri wa Mungu, ako na alama ya Jehova, anakuwa ni tofauti sana na wale wengine.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie 1 John chapter 2 verse 27.
Oh yes.
Katika familia yenu, mahali ulizaliwa, usikubali mteseke nyinyi wote. Wewe pokea alama ya Bwana. Wangapi wanaelewa apostle anasema nini? Hauelewi huko mwisho. Nauliza ni wangapi wanaelewa apostle anasema nini?
Amen.
Patie mwenzako high five, mwambie you must be different.
You must be different.
Hata mimi nipatie, mwambie you must be different.
You must be different.
Sasa hawa wakaambiwa wasiharibiwe. Unajua hii Witeithie, sisi ndio tuko na alama.
Amen.
Mapepo hata kiingia Witeithie, ikienda kumaliza wengine inakujanga, ikipita ikanisa, chwa! Maana hapa ni moto.
Amen.
Waliokuwa kesha hapa Friday mliona what happened here. Kwa sababu hata makanisa yanaweza pakwa alama.
Oh yes.
Wakati wa Passover, Watoto wa Israeli wakitoka katika Misri waliambiwa waweke hiyo alama. Alama spiritually ni ya maana sana katika maisha ya kila Mkristiano.
Amen.
Let me be a bit rude. Wacha niwe mtu rude kidogo. Si mtaichukulia na wacha nisumie hiyo. Lakini alama ni ya maana sana.
Amen.
Unaweza ona gari imeanguka, watu wote wamekufa, kamtu kamoja tu hata akajagorizo kidogo hivi, kwa sababu kako na alama. Jana mimi nilishtuka sana. Mimi nilishtuka jana sana. Jana nilishtuka sana. Trela ikagongana. Trela ya mafuta ikagongana na trela ingine. Sasa huyu dereva wa trela ya mafuta na ndiye amegonga trela ingine, yeye akaponea, ako hospitali. Huyu amegongwa kabisa, akachomeka, akachomeka, akaisha. Huyu trela ya mafuta na ndiko na mafuta haikuchomeka, ilichomeka juu, mafuta bado iko sawa. Lakini huyu mwingine yake imechomeka yote. Nikaelewa inawezekana huyu driver ako na kaalama.
Amen.
Wakati uko na kaalama, Daudi anasema even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Shadow of death. No evil. With me.
So Jesus, God was with him.
Amen.
And I pray, may God be with you.
Hallelujah.
May God be with you.
Amen.
First John chapter 2 verse number 27. Very fast. Anointing inafaa nini ndani ya watu? Biblia inasema, but the anointing which you have received from him abides in you. The anointing that you have received from him abides in you. Yale mafuta mliyopokea kutoka kwake yanakaa ndani yenu. And you do not need that anyone teach you, but as the same anointing teaches you concerning all things. Mafuta yatakufunza kila kitu, kwa sababu mafuta ni nguvu za Bwana na ni ukweli, na hapo si uongo. It is not a lie. And just as it has taught you, you will abide in him. Jinsi ambavyo mlipokea mafuta, mlipokea wakati uliokoka, kuna mafuta fulani ulipokea katika maisha yako. Number one, what is the work of the anointing? Number one, kazi ya mafuta, anointing should make you rich and prosperous. Prosperity. Anointing inaweza kuletea utajiri na kupanuka katika maisha yako. Anointing should make you rich. Proverbs chapter 10 verse 22. Proverbs chapter 10 verse number 22. Anointing should make you rich. Proverbs chapter 10 verse 22. Hakuna mtu aliyepakwa mafuta alikufa akiwa maskini. Mafuta yako na uwezo ya kuinua mwanadamu katika kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Hey, are we together? Nimesema mafuta inakufanya nini? Terry? Odare huko. Nimesema mafuta inakufanya nini? You have no idea. Kuna haja ya kuendelea na ibada na watu washiki. Jane, mafuta inafanya mtu nini? Yes, tumpigie makofi. Hautampigia makofi wewe, Margaret. Mpigie peke yako. Hebu mpigie makofi. Anointing makes you rich. Mafuta inatajirisha. Inafanya mwanadamu abadilike katika maisha yake. Hebu sikiza hapa. Hata mafuta ya kawaida ikipatikana kwenyu. Kwenyu kulikuwa na jigas, kwenyu watu wako wanasoma juu ya school fees, kwenyu kulikuwa na umaskini mwingi sana. Mafuta ipatikane, nini itafanyika? Mtaendelea kuwa na jigas? Mtaendelea kuwa maskini? Mafuta ya kawaida ikipatikana kwenyu, hapo hapo utapata Range Rover, hapo hapo. Hata kama hujui kuendesha gari, unaweza pata hata gari ya moshi hapo hapo.
Kama katika mambo ya kawaida, mafuta inabadilishia watu maisha, na katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ikipatikana Witeithie hii Witeithie kupatikana mafuta itakuwa inaitwa Bethlehem City, hata itatolewa jina Witeithie. Na utapata skyscrapers zimejengwa hapa. Lami hamtagoma ati mtengenezewe lami, mafuta imepatikana, mtawekewa super highway mahali hapa. Mafuta inaleta utajiri ndani ya maisha ya mwanadamu. Inua mikono yote mwili juu. Sema Bwana nipake mafuta. Sema Yesu nipake mafuta. Sema Bwana nipake mafuta. Biblia inasema katika Proverbs 10 verse 22. Proverbs 10 verse 22 inasema, the blessing of the Lord makes one rich, and he adds no sorrow with it. Baraka za Bwana zinafanya mtu awe tajiri. Ambia mwenzako venye apostle amesema. Nasema ambia mwenzako venye nimesema. Baraka za Bwana, baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana huwa inatajirisha. Watu wanakuwa matajiri. Na katika hii kanisa tunainua matajiri. Nasema washirika wa hili kanisa, pokeeni neema ya utajiri. Pokeeni roho ya utajiri. Yule mdogo katikati yenu atakuwa milionea. Angalia pande hii. Nasema pokeeni roho ya utajiri. Hii kanisa haiwezi kuwa na gari mbili tatu, hapana. Tuamini Mungu. Hakuna Probox itaonekana hapa. Ni ma Range Rover. Na nini ingine? Lamborghini na Maprado. Na ingine niliambiwa na Muli inaitwa Royce. Huh? Usema Royce? Yeah, na Royce na Wanjiku. Huh? Kama kuna Royce kuna Wambui pia. Eh? Baraka za Bwana wala hachanganywi na huzuni. Inua mikono mwili juu. Sema my Father my God. Hey, sema my Father my God. Katika jina la Yesu Kristo. Sema roho ya umaskini katika maisha yangu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. It brings, inafanya mtu awe tajiri. Genesis 39 verse 2 and 3. Wakati Yusufu alipakwa mafuta, Yusufu alifanyika tajiri. Hakuna tajiri hukula avocado kama accompaniment. Wanakulanga avocado kama fruit. Uliza mwenzako, avocado yako inakuwa nini? Ya kuweka kwa githeri ama inakuwa kama matunda? Muulize. Hautapata tajiri akikula mutura kwa barabara. Hutapata tajiri akikula sukuma wiki bila nini? Sukuma wiki inawekangwa kando kidogo hivi. Kama acha niwaambie utofauti wa hoteli. Ukienda hoteli wekewa sukuma wiki zimejaa sahani na ugali kando, jua mahali uko. Hoteli za kifahari kama mahali Musyoka anafanya kazi, tusukuma wiki ni tudogo, nyama mingi, samaki kubwa. Sasa uliza mwenzako, hii unaendanga kuna kwa namna gani? Hata unatafutanga nyama na kidole. Wewe madhe hakuna. Sasa unaita mpaka anakupatia supu ya nyama. Eh? Kwanza ukienda mahali uchotewe ugali hivi. Ugali inakuja kama iko ovo, inakaa hivi. Na hapo juu inakaa yellow, ilikuwa imeungua kidogo. Unajua kuna hoteli watu huchotewa ugali hivi, na sahani hivi. Ukienda hapo ujue wewe ni maskini wa mwisho. Tere. Na kufungiwa chipo na karatasi. Yeah.
Alafu unakula chipo. Hiyo karatasi unaikula hata unaanza kukula hivi ukiwa ndani. Hizo sio baraka za Bwana. Ukiwa witeithie na kutangazia uinuliwe, na kutangazia ubarikiwe. Sio kila mahali unastahili kukula. Sio kila mtu unapata anachoma mahindi unamwambia nipatie ya 10 na unapaka pilipili. Soma mtu roho yake. Chakula huwa inakamata watu sana kama mjuangi. Chakula nasemi kukula mahindi ni vibaya. Daro ni my witness. Kuna mzee wa kanisa hii yetu anauzanga mahindi. Hata nikiwa speed ya 100 huwa nasimama na mpromote. Nanunua hata mbili tunaenda kukula. Sijasema kukula ni vibaya, lakini jua unakula wapi. Unaweza kula mahindi mahali kwingine upate kaswende. Inaitwa kaswende. Ile kuhara damu. Kwani kaswende ni nini? Eh? Eh? Musyoka kaswende ni nini? Na kwa nini unacheka kama hujui? Si kaswende ni kuhara damu? Eh? Hii kanisa imejaa wanafiki. Wewe unajua kaswende ni nini? Muli? Eh? Wewe ndio unawatheka. Kaswende ni ki? Eh? Eh? Eh, kaswende si ni kuhara. Wewe unasema ni kuhara. And those of the contrary opinion, wewe kaswende ni nini? Eh? Syphilis. Oh, huwezi kula mahindi upate kaswende basi. Oh, ndio maana mnanyamaza eh? Sasa sikiza hapa. Genesis 39 verse 2 and 3. Inasema nini? 1 to go. The Lord was with Joseph. Inua mikono miwili juu. Sema, God be with me. The Lord was with Joseph, and he was a successful man. And he was in the house of his master, the Egyptian. Ya kwamba Mungu baada ya kupaka Yusuf mafuta, the Bible says that Joseph became successful. I pray in Jesus' name, may you become a successful man. May you become a successful woman. Whatever that you do, may you succeed and prosper. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ubarikiwe. Huh? Si unakula chakula mpaka ile sahani unaramba hivi na unaamkia ugali ya kulala asubuhi. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu sisi. Hakuna kitu mbaya kama umaskini. Na kama kuna roho tunastahili kupigana nayo kama kanisa, ni roho ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini, niliambiwa na kijana mmoja at lunch time ati unainama lunch ipite. Sasa niliinama. Kuinama ni kusema nini? Hauna chakula, hauko fasting. Umaskini ni kitu mbaya sana. Na kama kuna kitu kama kanisa tunastahili kuchukia na mioyo yetu yote ni roho ya umaskini. Lazima uchoke kuenda na miguu kila wakati. Hizo gari hautaendeshea mbinguni, utaziendeshea hapa. Hiyo ndege hautaingia mbinguni, utaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Juzi nilikuwa naangalia rates za ndege. Nikaona ndege kila siku Jumbo Jet wamepatiana kiti moja kila siku unalipa 5,000 kwenda Mombasa na 5,000 kila siku kiti moja. Nikaona Februari wamepatiana kiti ingine, kila siku kuna kiti moja, watu watakuwa wanalipa 4,830. Kwa nini nasema nilikuwa naangalia bei za ndege? Kwa sababu Bwana amenifikisha kiwango ya ndege. Kutoka leo hata utakuwa unaangalia bei za ndege, bei za meli, bei za vitu kubwa kubwa. Sio kwenda kwa stage unaangalia matatu ya kwenyu ni pesa ngapi kabla uingie. Na ukiingia mnang'ana makanga. Si mlikuwa mmeandika 30? Kwa nini unanilisha 40? Hiyo sio kiwango yako. Nikaangalia bei za ndege.
Na nikaona sasa juu February ninapanga kwenda kidogo. Nikaona February naweza chukua hiyo ndege ya 4830. Ni kiwango, ni kuinuka kiwango. Wakati Bwana anakupaka mafuta, kuna viwango unaingianga. Sio kuangalia tu mambo ya kawaida, unaangalia mambo ambayo si ya kawaida. Biblia inasema the Lord was with Joseph and he was a successful man. Inua mikono mwili juu. Na kuombea neema ya success. Na kuombea neema ya success. Na kuombea neema ya success. You must become successful. Somebody say amen. Verse 3 inasema nini? Verse number 3 inasema. Verse 3 inasema, and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hand. Mkubwa wa Yusufu akaona ya kwamba Mungu ako pamoja na Yusufu. Mi naomba hata mahali ulizaliwa, ndugu zako na dada zako wakaweza kuona Mungu ako na wewe. Wakati wanaona ukiendesha gari, wanaona Bwana. Wakati wanaona ukiwa kwa nyumba yako, wanaona Bwana. Wakati wanaona umeinuliwa, watakuwa wanaona Jehova. Somebody say amen. Maana wanajua jinsi mlilelewa na hali ngumu. God was with Joseph. As I come to the end, Deuteronomy chapter 30. Deuteronomy chapter 30, verse 9 to 12. Deuteronomy chapter 30, verse 9 to 12. The grace of success, the grace of prosperity. Anointing brings success and prosperity. The Bible says, the Lord your God will make you abound in all the work of your hand, in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your land, and for good. For the Lord will again rejoice over you, for as good as he rejoiced over your fathers. Ya kwamba Bwana atakufanya ukaweze kubarikiwa. Hebu tuwekee verse number 8. Bwana atakufanya ukaweze kubarikiwa. And you shall obey the voice of the Lord and do all his commandments which I command you today. Verse 9 inasema ya kwamba then once you obey, God is going to bless you. Somebody say amen. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. Mafuta yanavutia utajiri ndani ya maisha ya watu. Watu wanakuwa wameinuliwa na wamebarikiwa. All that you need today, it is the anointing. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. The anointing. One to go. Tusome hiyo. One to go. Huko nyuma, one to go. They shall spend their days in prosperity. I pray may you spend your days in prosperity. I pray may you spend your days in prosperity. I pray may you spend your days in prosperity. Ya kwamba mutakaa maisha yenyu na utele. Sio kila wakati ukienda kutuma pesa simu inakuuliza fuliza. Uliza mwenzako fuliza, uko na fuliza ya pesa ngapi? Na kama huyu, hebu simama Steve. Huyu namtumia, si usimame. Huyu namtumia pesa ya kuweka token inakuliwa na freezer huyu. Na amebadilisha hiyo line. Ulibadilisha juu ya freezer? Ha? Nitumia kijana yako pesa. Kaambia apostle imekuliwa. Nikamwambia usishtuke. Hiyo ndio ya mwisho imekuliwa na freezer. Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Oh, nasema hata wewe Mungu atakuinua. Uko na freezer? Naokoa jahazi. Ha? Wewe ni jahazi wewe. Jahazi ni nini? Mpaka mtu anabadilisha line. Usitume kwa hiyo namba, wacha nikupatie namba utatuma. Biblia inasema if they obey and serve God, when you obey the voice of God and serve God, They shall spend their days in prosperity and their years in pressure. Na miaka yao itakuwa tu ni ya kujivinjari, itakuwa ni miaka tu ya party after party. Party after party. Sio kila Christmas unafanyika house girl kwa nyumbani, unaenda oh, wewe ndio unaenda kupika. Lazima mkule chapati kila Christmas. Na kuchinja kuku. Mpaka kuku zinajuanga ziko wanted, zinaenda kwa jirani. Mnaamka asubuhi, nimeona kuku ile yakwa. Ukienda Christmas wewe ndio unaenda kuchota maji. Mimi naomba hii Christmas inakuja muende Dubai. Nasema muende Zanzibar. Nasema muende mbali to enjoy your vacation. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila Christmas wapo no kuruga savasi ngawe no weka no. They shall spend their days in prosperity. Ya kwamba siku zao za maisha yao. Inua mikono mwili juu. Hebu tuimbe kigosho moja. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Everybody. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho yakwa. Inua mikono miwili juu, matukũ-inĩ mothe marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe marĩa,
Moyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ,
everybody.
matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno.
Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi nĩ ndĩcionaga,
Ciumanĩte kũrĩ we.
gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we nĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa,
Jesu ni wa
Jesu nĩwe,
hitho yakwa, Jesu ni wa hitho,
Yakwa Jesũ nĩwe hitho
Jesu nĩwe hitho.
Jesu ni wa hitho yakwa, Jesu ni wa hitho.
yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
Inua mikono mwili juu, sema all the days of my life I will spend in prosperity.
All the days of my life I'll spend in
Inua mikono mwili juu, sema all the days of my life I will spend in prosperity.
all the days of my life I will spend in
Sema I will spend in prosperity.
I will spend in prosperity.
Anasema siku zangu zote nitaishi katika utajiri. As we come to the end, as we come to the end, Daniel chapter 6 verse 28. Listen to me. Obedience to the voice of God. Daniel chapter 6 verse 28 and 29. Chalede, I want the Lord's table here. Tusome one to go. Hey, mnaniangalia aje? Nasema tusome one to go. This Daniel prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian. This Daniel, Danieli, kwa sababu ya kupakwa mafuta na Bwana, hata kama alikuwa chini ya uongozi mbaya, watu kama akina Cyrus, watu kama akina Darius, Biblia inasema aliendelea kupanuka. Give us in English, Kiswahili. This Daniel prospered. Daniel prospered. Kama hujaijua, jua leo ya kwamba Danieli alifanikiwa sana katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Hivyo ni kumaanisha Hata katika enzi ya Ruto, wewe mwenyewe utafanikiwa. Kama tujaelewana. Nasema katika enzi ya Ruto, wewe mwenyewe utafanikiwa. Tutajenga manyumba wakati huu. Tutanunua mashamba wakati huu. Tutaendesha magari makubwa hata wakati huu. Wakati mambo ni mazito, neema ya Bwana itatuinua. Nguvu za Bwana zitatuinua. Pokea neema ya kuinuliwa. It doesn't matter. Haijalishi ni nani anaongoza, as long as you're anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. It does not matter. Sisi na ulimwengu ni tofauti. Ati hakuna kazi. Ni wapi hakuna kazi? Kazi ni mingi sana wakati Mungu amekupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tuuzane swali moja rahisi sana. Mahali umetoka na mahali unaishi, mumeona kuna nyumba zinajengwa? Sasa ndio watu wanajenga manyumba hivi. Hii Witeithie for the longest time sijaiona Range Rover zikiingia Witeithie na V8. Lakini wakati nasimamanga hapa nje naonanga ma V8 zinaingia hivi, ma Range Rover zinaingia, kwa sababu mbingu imefunguka kwa wale ambao Bwana amepaka mafuta na maisha yao lazima ibadilike. Na kama Danieli alifanikiwa wakati wa Darius na akafanikiwa wakati wa Cyrus, hata we wakati huu ni wakati wako wa kufanikiwa. Hatujaelewana? Nasema ni wakati wako wa kufanikiwa. Nasema ni wakati wako wa kufanikiwa. Sijui kama tunaelewana. Nasema ni wakati wako wa kufanikiwa. Nasema ni wakati. Hebu jiwekelee mikono kwa kichwa, anza kujitabiria. Sijasema mkono, nimesema mikono. Jitabirie tu. Kama Danieli alifanikiwa wakati wa Cyrus, akafanikiwa wakati wa Dario, hata wewe mwenyewe wakati huu serikali, watu wanasema ni nzito, watu wanasema ni kungumu, watu wanasema mambo ni mengi, you can equally succeed by the grace of God. Just pray for yourself. Ambia Bwana akufungulie milango, milango ya madola, milango ya mamilioni, milango ya mabilioni, milango ya kuinuka, milango ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame sisi wote in Jesus name. Ooh, praise and worship. Damu yatiririka